Wapendwa watu wa Mungu, na wasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati. Karibuni katika ibada hii ya leo, siku ya Bwana ya 5 baada ya utatu. Tuianze katika jina la Mungu wa Utatu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Zaburi ya siku, Zaburi ya 119 mstari wa kwanza hadi wa 8, tutasoma tukipokezana. Heri walio kamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Naam, hawakutenda ubatili, wamekwenda katika njia zake. Ningependa njia zangu ziwe thabiti, nizitii amri zako. Nitakushukuru kwa unyofu wa moyo, nikisha kujifunza hukumu za haki yako. Tukae sasa tuimbe wimbo namba ya 74. Bwana uliye waita watakatifu wako, wawe mitume wachunga, walishe kundi lako, wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa.
Tuweze kupokea mahubiri ya neno lako ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yu pamoja nasi. Tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumuungamie Mungu dhambi zetu, na tutatumia ungamo la kwanza. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, ungamo hili likiwa ni la kweli na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, natangaza kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tusimame sasa tuimbe antifon na zaburi ile ya majira ya Utatu Mtakatifu, ukurasa 290 kuelekea 291. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Mfalme nitakutukuza. Kila siku nitakuhimidi. Bwana ndiye mkuu mwenye kusifiwa sana. E Bwana, kazi zako zote zitakushukuru. Ufalme wako ni ufalme wa zamani zote. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni.
Bwana akae nanyi. Tuimbe ubeti ule upendano hujenga boma zuri kwao, wakati tunatakiana amani ya Bwana kwa kupungiana. Upendano hujenga boma zuri kwao, wakae na amani walio wakae na amani waliookoka. Leo siku ya Bwana ya 5 baada ya utatu, aya siku inasema, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba wa mbinguni, utujalie kwa kusihi Roho wa kweli na wa amani, ili sisi tupate kufahamu ya kupendezayo na kumfuata Kristo peke yake kwa nguvu zetu zote, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Sharika, tukae kwa ya wanawake watupe wimbo.
Bwana Mungu akasema na Musa aingie nyumbani mwa Farao awape ruhusa wana Israeli. Bwana Mungu akasema na Musa aingie nyumbani mwa Farao awape ruhusa wana Israeli. Musa akasema mbele za Bwana, mimi kama nani hata nisimame mbele ya Farao? Musa akasema mbele za Bwana, mimi kama nani hata nisimame mbele ya Farao? Atanisikilizaje?
Mimi
Mwenye midomo isiyo tohara.
hatanidharau.
Atanisikilizaje?
Mimi
Mwenye midomo isiyo tohara.
hatanidharau.
Musa akasema mbele za Bwana, mimi kama nani hata nisimame mbele ya Farao? Musa akasema mbele za Bwana, mimi kama nani hata nisimame mbele ya Farao? Atanisikilizaje?
Mimi
Mwenye midomo isiyo tohara.
hatanidharau.
Atanisikilizaje?
Mimi
Mwenye midomo isiyo tohara.
hatanidharau.
Na Mungu anasema na wewe,
Na watangulia kusoma kwa msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatoa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, Je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kuwatawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea, nanyi mtende vivyo. Na hili ndilo neno la Bwana. Tuungane na Wakristo wote ulimwenguni tukiri imani inayotuweka pamoja, imani ya mitume. Na muamini sharika tukae.
Mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaweka nyama iwe juu yenu, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaweka nyama iwe juu yenu, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Katika bonde
Nalo limejaa mifupa, tazama mifupa mikavu. Kaniambia, mwanadamu, je, mifupa yaweza tena kuishi?
Tunapojiandaa sasa kupokea ujumbe wa neno la Mungu, tuimbe wimbo namba ya 72. Umesikia mbiu, Yesu aponya, itangazeni kote, Yesu aponya. Hii ni amri hiyo, chini na baharini, enezeni mbiu hii, Yesu aponya. Imbeni na vita, Yesu aponya. Kwa nguvu ya Mkombozi, imbeni wenye shida, unapoumwa moyo na kaburi Yesu aponya. Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sisi sote sasa na hata milele. Amen. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa neema yako na pendo lako. Na tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umetutunza na kutuleta nyumbani mwako asubuhi hii tuweze kulisikia neno lako, tukuabudu, tukusifu, tukupe shukrani zetu pamoja na kuleta haja zetu mbele yako. Tunakuomba Bwana mwema uwe pamoja nasi ukituhudumia kupitia Roho Mtakatifu mwalimu wetu, kimgusa kila mmoja wetu kuanzia aliye mdogo mpaka mkubwa kabisa, kimtunza na kumhudumia. Wengine tumeingia tukiwa wanyonge, tukiwa hatuna furaha, hatuna amani, tukiwa wagonjwa, lakini Bwana kwako kuna uzima, tena uzima ulio tele. Katuponye kwa utukufu wa jina lako, katugange majeraha yetu, katupe nguvu, katuimarishe na kutupa ulinzi unaotoka kwako, katika Kristo Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike, mlango wa kwanza mstari wa 8 hadi wa 10. Nami nawatangulia kusoma kwa msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo. Maana kutoka kwenu neno la Mungu limevuma, si katika Makedonia na Akaya tu, ila na kila mahali imani yenu mlionayo kwa Mungu imeenea, hata hatuna haja sisi kunena lolote. Kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zenu, jinsi kulivyokuwa kuingia kwenu, na jinsi mlivyomgeukia Mungu mkaziacha sanamu, ili kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli, na kumngojea mwanaye kutoka mbinguni, ambaye alimfufua katika wafu, naye ni Yesu mwenye kutuokoa na ghadhabu itakayokuja. Na hili ndilo neno la Bwana. Tukae. Wapendwa watu wa Mungu, leo ni siku ya Bwana ya 5 baada ya utatu, na tunapewa kichwa kisemacho ninyi ni barua ya Kristo. Bila shaka barua sio jambo geni sana, au sio jambo geni, ni kitu ambacho tunakifahamu, tumewahi kutumiwa, tumewahi kutuma na vitu vingine kama hivyo. Tunaposema barua tunamaanisha kwamba ni ujumbe wa kimaandishi ambao unatumwa kwa mtu mwingine au kwa watu wengine. Na zipo sifa kadhaa ambazo tunaweza kusema ni mambo muhimu ambayo yanapaswa kuonekana katika barua ili barua iweze kufika kwa mlengwa na kwa walengwa. Kuna mambo kadhaa ambayo Yanapaswa kuonekana katika barua. Jambo mojawapo mara nyingi huwa ni anwani ya huko inakokwenda. Ukituma barua yako usipoweka anwani inaweza ikapotea. Maana yake kuanzia yule unayemtumia na jinsi anavyopatikana, kwa boksi gani au mtaa gani. Anwani ya mwandishi pia ni muhimu ili yule anayepokea anafahamu kwamba barua hii imetoka wapi. Na tumezoea pia kwenye barua, katika mwanzo wake kunakuwa na salamu mbalimbali za kutangulizi kama salamu, na hata tunaposoma kwenye barua ambazo ameandika Mtume Paulo tunaona kabisa kwanza anaanza na salamu. Kwa kanisa lililopo Tesalonike, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na amani iwe pamoja nanyi, kama neno la utangulizi. Hata tunapoandika barua na kuandikiwa lazima kuna salamu. Na wale wa zamani mtakumbuka kwamba mpendwa fulani fulani, salamu sana. Na baada ya salamu, je, ujambo? Kama ujambo, ndio furaha yangu. Utangulizi wa barua kwamba sehemu ya salamu. Na katika hilo, baada ya salamu tunategemea pia barua iwe na ujumbe. Sasa huwezi kuandika barua lakini ukaishia hapo. Ndio maana tulikuwa tunaandika kwamba je, ujambo? Kama ujambo ndio furaha yangu. Unaweka nukta, unakuja aya inayofuata, dhumuni la barua hii. Ndio unaanza sasa kueleza ya hapo mambo yako yote unayotaka kuyaeleza kwa yule unamwandikia barua. Dhumuni la barua hii ni hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo pale kwenye ujumbe tunapata kufahamu madhumuni ya ile barua. Saa nyingine inaweza kuwa ni ujumbe mzuri, tunapenda kukutaarifu kwamba kuna jambo hili zuri limetokea. Mpokeaji wa barua ile anapokea kwa furaha. Lakini wakati mwingine unaweza ukapokea habari ya nini? Ya huzuni, kwamba napenda kukujulisha kwamba tulipatwa na msiba au tulipatwa na jambo fulani. Sasa siku hizi mambo ya barua sio common sana, kwa sababu na njia zinarahisisha, unapata ujumbe papo kwa papo kupitia simu. Lakini hapo nyuma bila shaka mtaelewa ninachomaanisha kwamba ujumbe unaweza kuwa ni wa huzuni, kwamba tumepata jambo hili, tumepata msiba, au hata kuambiwa tu na wale sasa marafiki au wapenzi kwamba ujumbe wa barua hii dhumuni kuambia kuanzia leo mimi na wewe ndio basi tena. Ujumbe unaupokea kwa barua hiyo tayari ni kwa huzuni kubwa kwamba nimepewa ujumbe ambao sio mzuri tena katika mawasiliano yangu na mtu huyu na vitu vingine kama hivi. Na pamoja na kuwa kwamba kichwa cha wiki hii kinatukumbusha kwamba sisi ni barua, maana yake baadhi ya hizi sifa ambazo nimezitaja hapa zinapaswa zionekane pia kwetu sisi kama barua. Na leo tumepewa neno hili ambalo ni sehemu ya barua, na barua hii Mtume Paulo anaiandika kwa Wathesalonike. Kama tunavyofahamu, Mtume Paulo katika kueneza Injili alifika na kuingia Makedonia, na katika safari hiyo alianzisha makanisa yale ya Filipi na ya Tesalonike. Na sasa anawaandikia Wathesalonike barua yake baada ya miezi kadhaa kupita na baada ya kuanzishwa makanisa hayo, ikiwepo kanisa hili la Wathesalonike. Na kwenye barua hiyo, kwanza Paulo anamshukuru Mungu kwa habari njema alizoletewa na Timotheo kuhusu Wakristo wale wa Tesalonike, kwamba kwa kumwamini Yesu Kristo maisha yao yamebadilika. Hata katika kila jambo wanalolifanya, imani yao na upendo wao na uvumilivu umeonekana kwa wazi. Kwa hiyo Paulo anaandika akimshukuru Mungu na kuwaandikia, nimepata habari zenu kwamba tangu tulipoanza kanisa hilo, tangu mlipopokea habari njema mmeendelea vizuri. Kwa hiyo anawapongeza na kumshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Na hapa Wathesalonike wamethibitisha kwamba ni watu wa Mungu kwa jinsi walivyoamini na kusimama imara kwa ajili ya Injili. Waliona jinsi Paulo alivyoteswa mjini kwao wakati akieneza Injili, na kwamba walijua kwamba kuiamini Injili kungeleta mateso. Waliona yule aliyowafundisha mateso aliyopitia, lakini bado hawakutikisika. Wameipokea Injili na kuendelea kudumu nayo. Kwa hiyo anawaandikia akiwapongeza, kwa sababu pia walijua kwamba Injili ilifanya kazi kwa nguvu ya Mungu. Nao walipokea kwa furaha wakiwa na uhakika kuhusu nguvu ya kuwaokoa ambayo ni Kristo mwenyewe. Na inaonyesha pia tabia nzuri pamoja na mateso na adha waliokuwa nayo, ilikuwa ni kielelezo cha Wakristo wale wa makanisa ya Makedonia na Akaya.
Anaambia kwamba habari zenu nimezisikia, si kwa hao Makedonia na Akaya tu, hata na mahali pengine. Na sehemu kubwa ya maeneo ya Makedonia na Akaya ilipata injili kutokana na bidii ya Wathesalonike sasa, ambao waliipokea. Baada ya hapo wakawa barua, wakawa kielelezo, wakawaambia na wengine, na hapakuwa na haja ya Paulo tena kusifia kazi ile pekee kwa watu wengine, kwa sababu Wakristo wa kila mahali walikwisha kujua habari hizo. Na kila mahali katika maeneo yale watu wanaongea jinsi Wathesalonike walivyopokea ujumbe uliohubiriwa na Paulo. Hawaendelei tena kuwa katika vifungo vya sanamu zisizo na uhai, wanakuwa watumishi wa Mungu aliye hai, nao wanatazamia kilele cha wokovu wao, yaani kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kama jinsi ambavyo tumesoma. Na katika kichwa hiki sasa kinachosema ninyi ni barua ya Kristo, haya ni maneno ambayo Mtume Paulo pia ameyasema alipokuwa akiwapongeza na kuwakumbusha Wakorinto katika barua yake ya pili, akiwaandikia, anawaambia ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote, mnadhihirisha ya kwamba mmekuwa barua ya Kristo. Tunaposoma Korinto wa pili mlango wa 3 mstari wa 3. Kwa hiyo tunaposema ninyi ni barua, bado tunaendelea na maneno yale ambayo Paulo anayaandika baada ya watu kujifunza kutoka kwake na kushika injili sawasawa. Anawaambia sasa, mmekuwa na jambo moja, mmeshaelewa. Sasa ninyi ni barua. Popote mtakapokuwa na popote mtakaposema, saa nyingine sina haja tena mimi ya kupita huko, tayari ninyi watawatambua kwa yale ambayo watayaona kutoka kwenu, kwa sababu mmekuwa barua. Na sisi ambao tunamfuata Yesu Kristo tunaalikwa na tunakumbushwa kwamba sisi ni barua. Maana yake tunasomwa, na kama tunasomwa tunategemea yale mambo ambayo nimeyataja yaonekane kwenye barua, yaonekane, lakini kubwa zaidi likiwa ni jambo la ujumbe unaosomeka ndani yako wewe kama barua. Na katika ibada hii nimependa kutazama mambo mawili. Jambo la kwanza, kuwa barua ya Kristo ni kuishi maisha yenye ujumbe unaomwakisi Yesu Kristo. Kuwa barua ya Kristo ni kuishi maisha yenye ujumbe unaomwakisi Yesu Kristo, unaomfanania Yesu Kristo. Wakristo wa Thesalonike baada ya kupokea injili ya Kristo wanakuwa kielelezo kizuri. Na lile somo la pili hapa tumesoma, Yesu anawaambia mmeelewa nilichowafanyia? Huyu anasema ndio, anasema hapana. Anawaambia sasa nilivyofanya hivi mfanyiane ninyi vivyo hivyo. Maana yake kuishi kwa kujaliana na kwa kupendana. Na hapo ndio tunasema mtu amekuwa barua, kwa sababu anaishi ujumbe unaomwakisi Yesu Kristo. Hawa watu wa Thesalonike wanaonesha kwa mfano, kwanza wanaacha mambo ya kuabudu sanamu. Pili, wanakuwa watumishi wa Mungu aliye hai. Yote haya yanawafanya kuwa kielelezo, tena kuwa kama barua ya Kristo kwa mataifa. Yaani hata wale ambao hawajapokea nuru ya Injili wanaona kitu cha kujifunza kutoka kwao. Wapendwa, hata sasa yapo mambo mengi ambayo kwa kuwa Mkristo tu umekuwa Mkristo, unapaswa kuwa barua ya Kristo kwa watu wengine. Katika masuala ya upendo kwa Mungu na kwa wanadamu wenzetu, katika masuala ya kumtumikia Mungu, katika maadili na maisha yetu kwa ujumla, katika usemi na mwenendo, tunapaswa kuishi kwa kumwakisi Yesu Kristo, kwa kuwa ni barua na tunasomwa na watu wengi katika usemi na katika mwenendo. Je, katika haya yote umekuwa na ujumbe gani wewe kama barua? Ujumbe wako unaoutoa ni ujumbe mzuri wa furaha au ni ujumbe unaohuzunisha na kukatisha tamaa? Watu wanapokuona au wanapokusikia wanasoma ujumbe gani wewe kama barua? Siku zote barua ya Kristo ina ujumbe mwema. Barua ambayo ni ya Kristo ina ujumbe wa matumaini, wa upendo, wa wokovu, wa kumcha Bwana. Na wewe uliye Mkristo, barua yako inasomekaje na imebeba ujumbe gani? Tufike mahali tuseme kama Paulo anaposema, tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa kuwa ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu, kwamba huo ndio ujumbe wa barua ambao nimeubeba katika maisha yangu ya ufuasi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, kuwa barua ya Kristo ni kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Tufike mahali tuseme kama Paulo anaposema, tangu sasa mtu asinitaabishe, Kwa kuwa ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu, kwamba huo ndio ujumbe wa barua ambao nimeubeba katika maisha yangu ya ufuasi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, kuwa barua ya Kristo ni kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Kuwa barua ya Kristo ni kutumika kwa uaminifu. Tulipopokea neema ya Kristo katika ubatizo wetu na tulipothibitisha ubatizo wetu katika kipaimara, tuliweka nadhiri kwamba tutakuwa kielelezo au tutakuwa barua kwa wote waaminio. Na mojawapo ya alama ya barua ya Kristo ni kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Tena tulisema hata tutakapokufa. Na Mungu ametuita, ametupa wito kupitia sehemu mbalimbali ambazo tupo. Na miito hii ambayo ametuita, wito huo unatukumbusha kwamba tunaitwa kumtumikia Mungu. Ikumbuke pia kwamba katika utumishi huo tunaofanya, tunamtumikia Mungu. Tuna vipawa vyetu, tuna mali zetu, tuna muda na kadhalika. Mwezi huu wote wa sita ilikuwa ni sehemu mojawapo ya kuonesha utumishi wetu kwa Bwana, kwa mali alizotupa, kwa kazi za mikono yetu ambayo ni mavuno. Hapo pia naamini tulifanyika kuwa barua na tunaendelea kufanyika barua, kwamba kumtumikia Mungu, kumtumikia Kristo ni mojawapo ya ujumbe ambao unapaswa kuonekana katika barua ambayo tunaiza watu wote. Yote haya ya kumtumikia Mungu katika mali, katika vipawa, katika muda yanaakisi utumishi wetu kwa Mungu. Na hapo tunasema barua ya Kristo, kuwa barua ya Kristo ni pamoja na kumtumikia yeye kwa uaminifu. Na tunapofanya haya, tufanye tukijua kuwa tunaalikwa kuwa kielelezo. Maana yake kuwa mfano wa kuigwa, kuwa barua ya kusomwa na watu wote. Maana yake tumtumikie Mungu kwa furaha na kwa uaminifu. Na hatumaanishi kwamba tukishamaliza mwezi huu wa sita kwamba tumehitimisha mambo ya kumtumikia Mungu kwa mali zetu au kwa vipawa vyetu. Bado ni maisha endelevu, kama tulivyosema, kutumika kwa uaminifu hata tutakapokufa. Wapendwa watu wa Mungu, utumishi wetu kwa Mungu uwe barua kwa watu wote pale ambapo unatumika pia, kama ni kazini, kama ni mahali pengine unakotoa huduma ya namna moja au nyingine, watu wanapofika wakukute ukiwa ni barua, tena barua yenye ujumbe mwema, barua yenye ujumbe ambao unaleta furaha, unaleta matumaini, kwa sababu inatoka kwa Bwana, yeye aliye kiongozi wetu. Utumishi wetu uwe barua kwa watu wote, kama jinsi wale wa Thesalonike walivyopokea wito na kuanza kumtumikia Mungu kwa uaminifu na kwa furaha kubwa, hata wakawa kielelezo kwa wale wengine. Mungu mwenyewe atusaidie tufahamu kwamba sisi wa Kristo ni barua ya Kristo kwa watu wote. Tubebe ujumbe mwema unaomwakisi Kristo aliye Mwokozi wetu, pamoja na kumtumikia kwa furaha na uaminifu. Neno linasema ninyi ndinyi barua, inajulikana na kusomwa na watu wote. Bwana atujalie na tuwezeshe tuweze kuwa barua na mfano mwema katika maisha yetu ya ufuasi. Amen.
Na dunia kumpenda Baba kumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani ni tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima vitokani na Baba, bali dunia hii. Maana kila kilichomo duniani ni tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima vitokani na Baba, bali dunia hii. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mnazo neno la Mungu linakaa ndani yenu nanyi mmemshinda mwovu. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mnazo neno la Mungu linakaa ndani yenu nanyi mmemshinda mwovu. Maana kila kilichomo duniani ni tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima vitokani na Baba, bali dunia hii. Maana kila kilichomo duniani ni tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima vitokani na Baba, bali dunia hii. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Nimewaandikia ninyi watoto pia, kwa sababu mmesamehewa dhambi kwa ajili ya jina lake. Nimewaandikia ninyi watoto pia, kwa sababu mmesamehewa dhambi kwa ajili ya jina lake. Maana kila kilichomo duniani ni tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima vitokani na Baba, bali dunia hii. Maana kila kilichomo duniani ni tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima vitokani na Baba, bali dunia hii. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Tusimame sasa tupokee matoleo yetu na kufunga ibada. Salamu Yesu Bwanangu. Salamu. Tuombe. Ee Mungu mwenye neema na rehema, ulitupa fadhili nyingi, kwa hiyo tunakusihi upokee matoleo ya watu wako.
Kwa upendo wako yatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na pote duniani, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Tukuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu ipe neema, tuongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, na tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunaombea wote shida mbalimbali, ugonjwa na taabu, jalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni, pamoja na wote waliofariki katika Bwana, pamoja na mahitaji ya watoto wako walioyaandika na kuyaweka katika boksi hili. Bwana, kwa neema ukawajibu sawasawa na mapenzi yako na kwa neema yako. Jalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo, mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, Bwana kae nanyi. Mhimidi Bwana. Bwana kubariki na kukulinda. Bwana kuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. E Bwana, usikie kuomba kwetu. Amen. Tuwapongeze ninyi nyote ambao mmeingia nyumbani mwa Bwana siku ya leo. Nakaribisha tena katika ibada zinazofuata. Sasa tutoke tukiimba wimbo namba ya 69. Wito waja kwa nchi zote, wapi washindi wa Yesu watakaofuata kweli sisi.
Basi neno la Mungu linatukumbusha kwamba sisi ni barua tunayosomwa na watu wote. Kwa hiyo tuwe kielelezo katika mambo yote tunayoyafanya, tushirikiane kuomba neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Tunende kwa amani ya Bwana tukamtumikie Mungu kwa furaha.